Mkali wa hizi kazi mwite Minister Paul Clement, mkali wa hit song inayoitwa Bado Naishi, na of course ina official video imedondoka Januari 7 mwaka 2024, ikiwa tayari huko mjini YouTube ina watazamaji 77,000 na point 44 hivi na likes kama 3,000.1 hivi mpaka sasa huko mjini. Ngoma ambayo imefanywa chini ya production ya mtu mzima Gripa Music, kwa maana ya Sam Gripa pamoja na mwenzie, lakini pia video director ni Mufasa ambaye ametuletea hii video leo. Minister Paul Clement amekuja na advice kwa wasanii wa nyimbo za Injili ama mtu yoyote yule ambaye anafanya kitu cha kimungu au anafanya kitu chochote kile ambacho anakifanya, kama advice kwa maana ya kukutia moyo na kukuonyesha jinsi ambavyo kuna ugumu na urahisi wa hicho ambacho anachokifanya. Kupitia Instagram page ya kwake, Minister Paul Clement ametoa caption moja nzuri sana ambayo Let's Gospel tumeona tushare na wewe, na kiufupi tu inasomeka kama ifuatavyo. Kitu kimoja cha msingi na muhimu sana, amini kwenye kila kitu Mungu amekupa, amini kwenye ambacho umezaliwa kukifanya, alafu kifanye kwa bidii na kwa ubora, na ukifanye bila kuchoka. Hata kama huoni matokeo mwanzoni, wewe endelea kukifanya. Watu wanaweza wasielewe mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya 10, lakini mara ya 11 wataelewa. Kabla watu hawajakupima kwenye kitu unachokifanya, kipawa chako mwenyewe lazima kikupime kama kweli uko tayari. Si umenielewa hapo? Natamani ujue hiki kitu. Kama hujazaliwa kufanya unachokifanya, lazima uishie njiani na ukate tamaa, sababu sio kitu chako. Lakini kama umezaliwa kufanya hicho unachokifanya, utajaribu tena na tena na tena na tena bila kuchoka, bila kukata tamaa, kwa sababu ndio kitu chako na ni lazima ufanikiwe katika hicho. Guess what? Jambo la mwisho, angalia mbele na umwamini Mungu kwenye hicho kitu chako, ndipo utakapofanikiwa sana. Na kwa leo Minister Paul Clement akawa anaishia hapo. Ni bonge moja la advice. Kama unatizama hii video clip hapa, unaweza ukarudi tena kwenye duration ya kwanza ambayo nilikuwa najaribu kukusomea hii caption ndefu na iliyoshiba na yenye maelezo matamu. We kama guitarist, we kama pianist, vocalist, drumist, mtangazaji, we kama ni mbunifu, and whatever it is, ni mtu yoyote ambaye anajihusisha na sanaa, don't stop doing what you do, kwa sababu kile unachokifanya kama kimewekwa ndani yako, Mungu atakupa amani kwenye ambacho umezaliwa kukifanya, alafu utaona matokeo baadaye. Kumbuka bidii na ubora. Mimi naitwa Isaac Meryz one more time. Hii ni advice kutoka kwa Minister Paul Clement. Make some noise for Mr. Paul Clement. This is Let's Gospel. Of course I am. Na usiache kusubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu, lakini pia kushare kazi zetu na kulike na let know about your comment. Wewe unafikiri nini? Unaungana kwa asilimia ngapi na kile ambacho Minister Paul Clement amekisema? Man, let me see you for the next time. Don't forget to subscribe on our YouTube channel. More things are coming, but things stopping and good things starting here.